Habari, leo tutajifunza jinsi ya kuweka usalama wa kompyuta. Kama ndo unanifuatilia, ndo unajiunga nami, Volcano channel inaitwa Volcano Channel. Hii ni computer science sehemu ya tatu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Sasa tutaanza kama ifuatavyo. Lock or log off the computer, maanake kufunga au kuingia kwenye kompyuta. Kufunga ni neno moja, lock or log off ni neno lile lile moja. Haya, if more than one person is using your computer and more than one account has been created on your computer, you will have to sign in by entering your password after clicking on your account. Kwa hiyo hapa anatuambia kwamba hii hapa kuweka usalama. Kwani tunatakiwa tuweke usalama? Maanake labda utakuta kompyuta moja inatumiwa na watu wengi, labda watano, sita, saba, 10 mpaka 10 na ngapi. Kwa utakuta ili kuzuia mtu mwingine asione taarifa zako, inatakiwa uweke password au uweke kitu kinachoitwa security. Haya, you can lock your computer when you want to keep away from your computer for some time so that other people cannot access your account. Kwa tunaweka usalama ili watu wengine wasione taarifa zetu. Ndo mfano mwanzo nishasema kwamba tunaweka usalama ni kwa sababu tu kompyuta inakuwa na watumiaji wengi. Kwa ili watu wengine wasiweze kuona taarifa zangu ninazoziandika, inatakiwa niweke usalama kwenye hiyo kazi yangu ninayoifanya. Maana nikimaliza kufanya nafunga, nikitaka kufanya nitafungua na nitaendelea na kazi. Haya, lock the computer. To lock your computer, click on the button, on the start button, click on the arrow on the right side of the shutdown button. Then click on the lock option. Your computer lock. Kwa ni rahisi, tutabonyeza kwenye start button, halafu ikishajiwasha pale utabonyeza kwenye upande wa kulia. Halafu utaona neno limeandikwa ya kwamba utakutana na neno limeandikwa lock. Kwa ukibonyeza hilo neno basi kompyuta yako itajilock. Na kuifungua ni vile vile, maana yake utaingiza nini password yako, password yako pale, alafu ukishaweka password yako basi kompyuta yako itajifungua au itafunguka. Log off the computer. You can sign out of your account after completing your work and other people can be logged into the account. To sign out of your account, click on the start button, click on the arrow on the right side of the shutdown button, then click on the log off option. Your computer will log off. Kwa ni maelezo ya kawaida, maanake ni kama unataka kujisajili ndo kama nilivyosema, utaweka kwenye nini, kwenye utabonyeza kwenye start button, alafu utaweka nini, utaweka password yako unayoifanya nani, kuna option pale itatokea, uta log out. Alafu na ukitaka ku log in ni vile vile utaweka password yako, alafu utakuwa umeweza kuingia kwenye akaunti yako. Haya, sasa twende kwenye practical tuone. Naomba uwe makini zaidi kwenye practical. Haya, ni hapo. Haya, my computer locked. Hapa tushafunga. Sasa jinsi ya kufungua, naweka password, inakuwa imeshafunguka. Ni kama hivyo. Haya, lock the computer. Jinsi ya kulock the computer, tunaanza kunabonyeza hapo chini kwenye left side, alafu hapa utabonyeza, watakuletea lock, neno lock utabonyeza.
Basi itakuwa imelock. Haya, kwenye kufungua utaweka password, utaweza kuingia kwenye kompyuta yako na kuendelea na matumizi mengine mengine. Hii ni channel inaitwa Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na kulike.